Tunakuhitaji mfalme wa amani, tuwezeshe Bwana, maana hatuwezi bila wewe Jehova. Shike mkono Bwana, mkono ambao ni wa haki, mkono ambao ni hodari. Tushike nao Bwana asubuhi ya leo Bwana, ukatuwezeshe, maana hatuwezi bila wewe Bwana. Niwezeshe Mungu wangu, simama pamoja nami Jehova. Neno litakalotoka kwa kinywa changu Bwana, iwe ni wewe Bwana unayenitumia Bwana. Mfalme wa ajabu, ninahitaji msaada wako. Nifinyange jinsi inavyokupendeza wewe Bwana. Asante Bwana kwa kila mteule ambaye Bwana umemteua Bwana, akaingie katika hekalu lako takatifu Bwana. Ninamleta mwako mikononi Bwana. Imefikia ni masaa na majira ya kukula kutoka kwako Bwana. Karibu Bwana Yesu, ninakukaribisha asubuhi ya leo. Karibu Bwana kwa kila mmoja Jehova. Tufungue masikio ya rohoni, tufungue Bwana na jicho Bwana la rohoni, ili tukapate kuona asubuhi ya leo Bwana. Asante Bwana kwa matendo yako ya ajabu. Asante Bwana kwa uaminifu wako Jehova. Ninakuinua, ninalibariki jina lako. Nifinyange jinsi inavyokupendeza wewe. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu. Na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba hata na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tutaenda katika neno letu ambalo tumesomewa katika kitabu cha Yeremia. Jina la Bwana litukuzwe. Hili neno ni nabii wa Mungu Yeremia aliyoletewa haya maono. Akaletewa neno hili na Bwana. Bwana Mungu akamwambia kwamba yani kabla alikuwa hajaumbwa Bwana alikuwa shamjua, na kabla alikuwa hajatoka Bwana Mungu alikuwa amemtakasa. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Mungu amekutakasa na alikujua kabla, lakini umeanza kupotelea tu hapa katikati. Roho wa Mungu ananena na wewe, Roho wa Mungu anakutumia, lakini bado uko na utoto wa imani, bado huamini Mungu anaponya, huamini Mungu anaokoa, huamini Mungu anatenda makuu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini Mungu akasema kwamba nimekuteua kuwa nabii wa mataifa, usiogope. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini huyu bwana akajitia nguvu, maana Mungu alimpa uwezo na mamlaka. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaona katika historia moja, kila mmoja najua anamjua, labda wale wasiomjua nitawaambia kwamba anaitwa Yona. Jamaa akatumwa na Mungu, naye sijui alijifanya kuwa ni mtoto wa imani, anaona kwamba kweli nitaweza, Mungu amenituma niende Ninawi. Yeye naye akaanza jambo zake, hakujua kwamba Bwana alikuwa amemjua. Siku moja anamtumia aende mahali Mungu amemtuma. Jina la Bwana litukuzwe. Akaanza kupotelea pale njiani. Sasa jamaa alikuwa ni mtoto wa imani, hana imani, anaona sasa hivi nimetumwa tena kuambia hawa watu nini? Maana Ninawi ilikuwa ni mji mkubwa. Anatazama, anaona sasa pale nitaenda kuambia watu nini? Mimi nitakula kona hapa Tarshishi, hapo ndio naenda. Bwana Mungu akawa anamtizama pale vile anavyopiga kona pale akienda. Mungu anamtizama mwanamume ametumwa na Mungu na hataki kwenda. Jina la Bwana litukuzwe. Akaenda pale, akaona sasa mimi nitapanda hii merikebu hapa ndio nitapotelea hapa ndani. Jina la Bwana litukuzwe. Akaona pale nikienda labda Mungu atakuwa hanioni. Kukawa na vurugu pale. Jina la Bwana litukuzwe. Ile vurugu ilisababisha akajulikana kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Jamaa akabidi pale akajitokeza, akasema nitupeni huku baharini. Jina la Bwana litukuzwe. Kama vile inavyofikia hata wewe unabidi unasarenda, maana mpaka shetani akufinyilie ndio utajua kwamba kwa hakika kunaye Mungu. Jamaa akatupwa pale, kukatokelezea bwana samaki pale, akamnyakua mara moja, na pale ndo alianza kutubu akimwambia Mungu, Bwana nisamee, nisamee Bwana, nisamee Yesu, ninajua Bwana umeniteua, ninajua Bwana umenichagua. Pale akapelekwa na yule bwana samaki, akaenda akatapikwa pale ng'ambo. Alipofika tu.
Na majaribu ndio anze kumtafuta Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Kumtafuta Bwana ni wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Bwana mpendwa, wakati huu kabla majaribu yapo, na majaribu hayana budi kuja, yanakuja kila wakati. Jina la Bwana litukuzwe. Usifikirie wakati unakula unakunywa unafikiria kwamba basi umefika. Bado mpendwa, bado kunayo safari. Jina la Bwana litukuzwe. Unapokula na kunywa, jua bado mpendwa, kuna hali zinakunyemelea. Maana wakati unafurahi, jua shetani naye yuko pale pembeni, anangojea wakati utakapomaliza kufurahi, kilio nacho kinakungojea. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wapendwa, tuwe ni watu wa kumuita Bwana kila wakati. Usiseme wewe ni mtoto, kama vile yule jamaa alisema kwamba yeye ni mtoto, hawezi kwenda kule Ninawi, lakini aliona kweli Mungu amemteua. Jina la Bwana litukuzwe. Tumechaguliwa na Bwana na Mungu akatupatia uwezo na ametuhimiza kwamba tusiogope kwa sababu ya hao. Hao ni kina nani? Kwa hivyo tumeambiwa kwamba tusiwaogope, tusiwaogope wapendwa. Haijalishi hata kama nakukazia jicho, hata kama wanaenda mahali wanapoenda, lakini jua Bwana alikujua kitambo. Bwana alikujua na Bwana akakutakasa. Na kama umetakasika, kwa nini unaogopa hao? Usiwaogope asubuhi ya leo, kwa sababu Mungu amekupatia uwezo na mamlaka ya kila aina. Tumepewa uwezo wapendwa, wale ambao tumemjua Yesu, wale ambao tumesimama na mguu mmoja pale, umesimama na miguu yako miwili, umeendelea kumngoja Bwana pale. Kuna kitu Mungu anatenda kwa wale ambao tumeitwa. Jina la Bwana litukuzwe. Wale ambao hawajioni kwamba ni watoto, watoto wa imani, imani yako imeshuka chini. Kila wakati ukipata jaribu unaona hapa siwezi, unaona sasa kitu ni kukimbia, sitaenda hekalu la Bwana, nitatafuta njia yangu nyingine ili nikatafute msaada. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini mpendwa, jua utakimbia, lakini ujue utanyoroshwa mahali unapokimbilia na utarudi na kunyenyekea na kumwomba Bwana ili akakuongoze. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ametupatia uwezo na mamlaka. Mtumishi wa Mungu akapewa katika haya maneno yalitoka katika kinywa cha Bwana, akamwambia kwamba nimekupatia uwezo wa kung'oa. Jina la Bwana libarikiwe. Uwezo wa kung'oa, ukapate kung'oa zile hali zinakutatiza katika maisha yako, ukaharibu, ukaangamize, ukabomoe kila falme zote ambazo zinainuka kinyume chako. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu akatupatia uwezo na mamlaka ya kila aina, kwa sababu alitujua na alitutakasa. Sasa wewe umetakaswa na Bwana, lakini bado unaendelea kutafuta njia zako ambazo hazimpendezi Bwana. Sasa imebaki uje kwanza kumlilia Mungu, na kumlilia Mungu ni kila wakati. Usingojee mawimbi yainuke ndio umtafute Bwana. Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Jina la Bwana litukuzwe. Muite, maana yu karibu kila wakati. Bwana wetu yuko karibu kila wakati, ukimuita anaitikia na anatenda makuu. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ametupatia uwezo, ametupatia mamlaka. Ukimaliza kubomoa, sasa unaingia katika kazi ya kuharibu, ukapate kuharibu zile hali ambazo ziko mahali pale ambazo zinaonekana kwamba hazimpendezi Bwana, mpaka ukakabiliane nazo ukapate kuziharibu. Ukishamaliza kuharibu, unaingia katika sehemu ya kuangamiza. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ukiangamiza, kuangamiza ni kile kitu ambacho hukitaki kabisa katika maisha yako. Unamwambia Mungu achukue nafasi, akaangamize hali zote ambazo zinakusonga katika maisha yako. Maana ukishapata huo muda wa kuangamiza.
Ndio utapata nafasi ili ukapate kujenga na kupanda. Jina la Bwana litukuzwe. Maana hutaweza kujenga na kupanda, mpendwa, kama hujaharibu yale maeneo, ama hujabomoa ama haujang'oa. Jina la Bwana litukuzwe. Ukishafanya hayo yote, Mungu naye anaingilia kati, anapata nafasi ya kujenga na kupanda katika maisha yako. Lakini ni wakati utakapokubaliana na Bwana Yesu, wakati utajiona sasa umekuwa kiroho, wewe si mtoto tena katika imani. Ukitumwa kila mahali wewe unaenda. Jina la Bwana litukuzwe. Hautakuwa mtu wa kuogopa, maana tumehimizwa kwamba tusiogope. Mungu atusaidie asubuhi ya leo wapendwa. Tuache kuwa watoto wa imani, tushike imani ya Mungu. Huyu jamaa alijifanya kwamba anakimbia, lakini alirudi apende na asipende. Jina la Bwana litukuzwe. Hata wewe ukijifanya kwamba unajua, kunaye ambaye anayejua zaidi, ambaye ni Bwana Yesu, na atakunyorosha, atakuleta katika ile laini yake ambayo anayotaka yeye. Jina la Bwana litukuzwe. Tuache kuwa watoto wa imani, tuwe na imani kubwa, maana ukiwa na imani kubwa, mpendwa, hautatikishwa. Hata majaribu yaje, wewe utabaki ukiwa pale ukimtizama Bwana, unamwambia Mungu, niko hapa ninakungojea, maana umenipatia uwezo na mamlaka wa kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili ukapate nafasi ya kujenga na kupanda katika maisha yangu. Endelea kumwita Bwana ukiwa mahali pale, hata kuinuke nini, kaa pale, maana Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu amesema tumuite, naye atatuitikia na atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Sasa kwa nini wewe upotelee njiani? Jina la Bwana litukuzwe. Amekupatia uwezo na mamlaka, mamlaka kila aina. Unaweza ukaharibu chochote kile ambacho unaona kinainuka mbele zako. Tuache kuwa watoto wa imani ili Bwana akatende makuu katika maisha yetu. Jina la Bwana litukuzwe. Tuendelee kumngoja Bwana mahali tulipo, haijalishi kutainuka nini, tuendelee kumngoja Bwana katika hali ambayo uko nayo. Usijaribu kwenda kutafuta msaada kwengine, maana huo msaada utakuletea balaa. Baba, ni asante na kushukuru kwa wema wako na fadhili zako Bwana Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya matendo yako ya ajabu. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo Bwana. Ninakushukuru Bwana, maana ulitujua tangia tukiwa tumboni hata tulipotoka Bwana, umesema kwamba ulitutakasa. Lakini Bwana, tukaanza njia zetu ambazo hazikupendezi wewe Bwana. Na tena Bwana, tukatupatia uwezo na mamlaka ya kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza ili ukapate nafasi ya kujenga na kupanda. Kwa hivyo Bwana, tunahitaji ukapande katika maisha yetu. Tumejiachilia kwako asubuhi ya leo Bwana. Kuna wengine Bwana wamepandiwa mambo katika miili yao. Bwana Yesu, tunaharibu sasa katika jina la Yesu. Kuna wengine Bwana wamenenewa maneno ambayo Bwana hayapendezi machoni pako. Wacha Bwana ukatende makuu kwa ajili ya maisha yao Bwana. Achilia nguvu yako Bwana ikatembee, ikatembee katika maisha yao Bwana. Wengine Bwana wamelemewa na hali ambazo zinajiita pressure. Wengine Bwana ni sukari, wengine Bwana ni ulcers, wengine Bwana wanaumwa na viungo. Bwana Yesu, ninaachilia nguvu yako Bwana ikatembee katika hiyo miili katika jina la Yesu. Wacha Bwana ukatembee na ukachukue nafasi katika miili yao Bwana. Tusaidie asubuhi ya leo Bwana, ili imani yetu Bwana ikapande, tusiwe watoto wa imani Jehova. Ninakushukuru Bwana Yesu nikisema kwamba unaweza na unastahili. Na ni katika jina la Baba na la Mwana.